Mengi ndugu Kiba, nafikiri ameongea mengi ambayo mengi ni mazuri, na nafikiri amemaliza kila kitu, kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa hata nini niongee baada yeye kuwa ameshamaliza kila kitu. Hawa wenzetu wanaweza kuongea. Mi kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwanza Watanzania wote kwa jinsi walivyoipokea hii charity game mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndo kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1,000 2,000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha, kwa sababu kuna kosti nyingi sana za kulipa kiwanja pamoja na watu wengi, waamuzi, labda let's say polisi na nini, kwa sababu unajua tena kwenye jambo la watu wengi kunatakiwa kuwe na ulinzi. Kwa hiyo tuwashukuru na wao pia kwa kuweza kudhamini, kwa sababu ya wanajitolea. Lakini mwisho wa siku ni washukuru nyinyi ambao mnapeleka taarifa, kwa sababu bila hivyo nafikiri lingekuwa jambo gumu sana kama ungekuwa hakuna taarifa. Ibidi tuanze kupita nyumba mpaka nyumba kuweza kumchomoa mtu na tumwambie kwamba bwana tuna mechi, kwa hiyo mje. Kama alivyosema Ali, hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo si siku moja ya tarehe 2 ambapo kiingilio kinapatikana tutaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia 100, 200, mradi kwa sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja, madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tu tupeleke taarifa, watu waje tusapoti wengine, ndio jambo kubwa. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa wewe weka tu matokeo huko bwana, game itakuwa Jumapili, lakini atafungwa mtu 4. Ndio hivyo, ndio kweli huo.
Unajua unanichokoza hadharani.
Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni. Msemaji wao mmemuona, lakini jamani haongei chochote, ameficha sura yake, hataki kusema chochote, yuko kule pembeni.
Hapana.
Msemaji wangu mimi kashaongea, kashamaliza.
Bwana Sudi karibu.
Mwache kwanza.
Sudi karibu, wanatuonea watu.
Sawa sawa.